Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. The Bible says, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. See? Giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Do you know Biblia inasemaje? Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo mbingu na nchi ilishaumbwa. Ila there is a certain way somewhere somehow darkness came. Kwa hiyo dunia hii tunayoiona ya sasa sio dunia ya kwanza kuumbwa. Jesus. Ilishaumbwa ya kwanza kwenye Mwanzo 1. Darkness is on the face of the earth. Kama Mungu tu alifanya mradi wake wa kwanza ukawa na giza, we nani? Lakini Mungu ametuambia hayo. Do you know ametuambia hayo kwa sababu gani? Ametuambia hayo kwa sababu anatuonyesha yeye alivyotoka kwenye giza lake. Hakutoka kwenye giza lake kwa sababu ya kutafuta watumishi. Never. He sit on the chair. Alikaa kwenye kiti chake yeye mwenyewe akasema, let there be light. Mungu akasema. Hakumuita malaika, hakumtafuta mtu wa kumsaidia. He said. He said. Tafuta matajiri wote duniani, hata wapagani, hata mabudha, hata Waislamu, tafuta wote, watakwambia hivi kila wakati. Jiambie mwenyewe, jiambie mwenyewe, nitaweza. Jiambie. Matajiri wote, they know the principle. Kwa sababu principle ya Agano la Kale, principle ya kitabu cha Mwanzo, hata mpagani anaweza kuitumia ikamletea matokeo. Wewe uko na Yesu, huwezi kuitumia. Content of your speech during your hard time matters. Kinachojaza maneno yako wakati wako mgumu, that's your life. Mungu anasema akaiambia nuru ing'ae kutoka gizani. God never said darkness in the darkness. He said light in the darkness. Mungu hakusema giza, hakulizungumzisha giza, hakuongea na giza wakati wa giza. He was never even concerned. Alisema jambo moja, na iwe nuru. Na iwe nuru. What runs your life? Maisha yako unaendesha na nini? Na matukio haya duniani. Biblia inasema tusienende kwa kuona. Kwa hiyo kama tusienende kwa kuona, tuende kwa nini? Kwa imani. Tunaipataje imani? Kwa kusikia. Kwa lugha nyingine, tusienende kwa kuona bali kwa tulichokisikia. Jesus. Tusienende kwa kuona bali kwa nini? Kwa imani. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunaenenda kwa nini? Kwa tulichokisikia Yesu ametuambia, sio kwa tulichokiona kinachoendelea. Tunaenenda kwa tulichokisikia Yesu alichotuambia, sio tunachokiona kinachoendelea. Unaona mwili wako unaishiwa nguvu, mikono inaishiwa nguvu, inatetemeka, ni kama stroke inakuja hivi. Unajiuliza swali, je, niseme ninachokiona au nilichokisikia Bwana alichoniambia? Maana according to Bwana amesema yeye aliye mnyonge aseme nina nguvu, ila uhalisia naona mikono yangu inatetemeka, inaishiwa nguvu. Kwa hiyo nisemeje? Nisemeje? Niseme mimi ni mgonjwa au niseme mimi nina nguvu? Ukiwa kanisani, ukiwa kwenye ibada kama hivi, ni rahisi kusema nina nguvu. Tusubiri tumeondoka wote, umebaki chumbani kwako peke yako, mikono hainyanyuki, inatetemeka sasa hivi, unasemaje? Hapo ndo natafuta kauli yako, unasemaje? What do you say there? Wakati mikono ina shake namna hii, unaona kabisa hii ni stroke, hii ni stroke kabisa. Kwa sababu dalili zote unazijua, kwa sababu marafiki zako wote walioondoka na stroke unawajua na uliwaona na dalili zao nakumbuka walizokuambia. Hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani, na imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo umesikia nini? Wewe umeambiwa nini? Mikono inaniambia sina nguvu, ila Bwana ameniambia nisiye na nguvu niseme nina nguvu. Alafu unajua Bwana Mungu yuko very fair. Unajua hajasema yeye aliye mnyonge ajione ana nguvu. No, amesema aseme. Kwa hata kama hujioni una nguvu, wewe ropoka tu, nina nguvu. Nina nguvu sasa, nina nguvu. Yaani kuna time mimi ukinikuta chumbani kwangu unaweza kusema kichaa huyu hapa.
Na hela sasa ndio. Na hela. Wakati unajua kabisa you don't have even a single money. You say I have money. I have money. Swali ni hili, niwaulize wapendwa wangu. Kwani naongea kwa unyenyekevu kabisa, kwani moyoni mwenu umewahi kujiuliza, kwani what is so hard in my own room to say I have money? Hivi kinachokuaga kigumu pale ni nini? Then you will know this is battle. Ndio utajua hii ni vita. Umechoka, uko hoi, maumivu makali, in the midst of agony you say it is well. Mimi ni mzima, nina nguvu. Katikati ya maumivu makali nina nguvu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu.